Lakini nikasema watu wengi wanashindwa kuconnect kati ya nguvu za Mungu na maisha yao ya kawaida, kwa sababu kwa mujibu wa wachungaji tumewaonesha nguvu za Mungu. Proof ya kwamba na nguvu za Mungu ni watu kuanguka na kutapika. Hayo sio mabaya kama Roho Mtakatifu anafanya, lakini that's not the only proof ya nguvu za nani? Za Mungu, kwa sababu unazihitaji nguvu za Mungu sio kwa ajili ya kuhubiria. Kama una assignment na kazi yoyote duniani, wewe ni miongoni mwa watu ambao unapaswa kuwa unatembea kwenye nguvu za Mungu, kwa sababu hauwezi ukatimiliza kusudi la Mungu kwenye maisha yako mpaka umeelewa shule ya nguvu za Mungu na unatembea kwa uhalisia wake kwenye nguvu za nani? Za Mungu. You need power. Politician, you need power. Businessman, you need power. CEO, you need power. Mkulima unahitaji nguvu. Mchungaji unahitaji nguvu. Prophet, you need power. Mahali popote ambapo upo unahitaji nini? Nguvu. Hauwezi ukatimiliza kusudi lako la Mungu mpaka una nguvu za Mungu. Dunia imetengenezwa kuwapokea watu ambao wanatembea kwenye nguvu za Mungu na sio watu wenye maneno matupu. Popote ulipo, kumbuka jambo hili. Dunia imeamuliwa kupokea watu wenye nguvu za Mungu na sio watu wenye maneno matupu. Ndio maana the subject of power sio somo la kulichukulia kwa kawaida na kwa udogo. Haupaswi kulichukulia kama miongoni mwa somo, unapaswa kulichukulia kama miongoni mwa sheria ambayo nikiishi itaenda kuzalisha matokeo makubwa kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Kama unanielewa sema amen. Na nimekuombea tena, Mungu akupe neema ya kutembea kwenye nguvu za Mungu katika jina la Yesu.